Sawa, Look Like Money imetushtua wengi na tumetamani kufahamu ni kitu gani ambacho leo kinaendelea huku ndani na mpaka mkaamua kuipa title kubwa kama hiyo Look Like Money, Kajala.
You guys wait and see, but tukiingia wote ndani tutajua ni nini kinafanyika. Tukitoka ndio maana tukaambia tutapata maswali zaidi kwa sababu mkiingia ndani mkijua kila kitu kinachofanyika.
Okay, sahihi.
Yaani tukisema sasa hivi tuwajibu wakati ndani hamjaingia kuona ni nini kinafanyika itakuwa ni uongo.
Si ndio? Kwa sababu tuko hapa, tuambie tu ambacho surprise ambazo itafanyika huko ndani kwa ukubwa namna gani?
Yeah. Nyingi nyingi, tusubiri tuone.
Si ndio?
Yeah.
Okay?
Mamen, tuna maswali matatu tu pekee, kwa hiyo tuulize swali lingine la msingi sana. Kajala, vipi wewe na Harmonize mmeachana au mko pamoja?
Hilo swali linahusiana na Look Like Money.
Ndio, wewe si mhusika
So
Of course.
hapa.
no.
Alafu na amesema anakuja, tukajua tunakuja pamoja ujue.
Of course.
Tu focus na hii kitu ambayo imetuleta hapa leo kweli.
Yeah.
Haya mambo mengine ya udaku yatakuwa baadaye.
Bado aha.
Okay.
Tukimalizana na haya mambo ya ndani.
Hilo unatuahidi utatujibu vizuri Kajala.
Nitawajibu vizuri kabisa.
Lakini kwa nini hamjaja pamoja sasa?
Si ndio?
Ni kwenye show mlikuwa mnatakiwa mje na aliposti
Lakini hii ni kazi yangu, si ndio?
Yes.
Si ndio?
Angekuwa anakuja kuperform ungemuona, lakini hii ni kazi yangu, ndio maana mnaniona mimi.
Natakiwa kusapoti.
Sawa, sawa Kajala.
Maswali matatu yameisha. Thank you.
Sawa Kajala. Asante.
So,
Hey. Safi, mambo kwema kabisa.
safi kabisa. Tunaenda kwenye kuzindua launch leo katika tukio kubwa kabisa. Una lipi la kusema kuambia Watanzania?
La kusema kuambia Watanzania ni kwamba watu support na waendelee kuangalia maisha yetu, kazi zetu, magomvi yetu, lakini pia tukiwa kama vioo vya jamii, kuna namna inabidi watu waone kwamba hata sisi huwa kuna vitu tunapitia, aidha ni vibaya, vizuri. Kwa hiyo naamini kupitia hili watajifunza vingi sana, lakini pia namna ambapo tuna survive kwenye biashara, tuna survive kwenye ndoa, tuna survive kama mamas wa mama. Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi sana naamini watajifunza kupitia sisi, na niko excited kwa sababu nafikiri ni waahidi tu mimi nina majanga mengi sana ambayo nitawafundisha na pia katika kizazi chetu, unajua hichi ni kizazi cha media, kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanatu admire, wana admire maisha ya mastaa pasipo kujua vitu vingi ambavyo viko vinatuzonga ndani yetu. So naamini katika sisi watajiamini kwamba wao wanaishi labda either wanaishi maisha ya mazuri zaidi au real life zaidi whatever, lakini mimi naamini katika hiki watajifunza, ni either utajifunza maisha, utajifunza disappointment kwenye maisha, yani kuwa disappointed, lakini pia kunyanyuka, kuinuka tena, lakini pia kuwa strong kama mama, kama kijana. Vitu ni vingi sana. Kwa hiyo wao waendelee kutusupport na waendelee kuangalia channel tutakayowatangazia kuona vitu vyetu vingi sana.
So, A-List ni moja ya platform ambao watu wengi sana wametokea kuipenda kwa muda mfupi tu, kwa sababu kuna watu ambao wanaangalia na kuwapenda pia.
Yes.
Tuzungumzie kwa upande wako ambaye wewe pia ni miongoni mwa ma legend ambao wanakwenda kuwakilisha katika watu wa hao wanne. Kuna mengi ya kujifunza, lakini kuna kwaro nyingi ambazo labda nyinyi mnazipitia, sisi hatuzijui. Wale ambao wanaenda kuwatazama kupitia zile kwaro zenu nyinyi, ni kipi wajifunze na ni kipi ambacho wakitengeneze kama future yao katika kuendea haswa talent maybe au maisha yao ya kawaida?
That's why nimeongelea nikasema kwamba wawe makini na wawe standby kuangalia vitu, kwa sababu kutakuwa na ukweli mwingi sana ndani ya hii A-list. Wale ambao walikuwa wanatamani labda kuwa role model wa Wolper watasema kwamba kumbe kama niwe kama role model wa Wolper lazima niwe strong, eh? Okay. Ili niwe role model wa Wolper lazima nijifunze kuficha machungu ili nisiwafadhaishe wengine ambao wananiona kama role model. Lakini pia ili niwe role model wa Wolper, okay, kupitia mama ilikuwaje, yani, you know. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mimi naamini watajifunza kwa sababu ukweli wote ni lazima uwepo kwenye, yani No lies. Yani chochote cha ukweli ambacho walichokuwa hawakijui itabidi wakijue.
Okay, Wolper, ila kipindi chenu pia kilikuwepo na comment nyingi sana mitandaoni. Watu wengine walianza kudai kwamba mnazungumza vitu ambavyo ni kama kuwadhalilisha pengine waume zenu au wapenzi wenu kutokana na baadhi ya kauli ambazo mlikuwa mnazitoa. Ili pia unalizungumziaje?
Inabidi wajue ili wasitamani wasivyovijua. Yeah, unajua ngoma iingia ndani uicheze. Kwa hiyo inabidi waelewe. Unajua sometimes kuna mtu mmoja tu anaweza kaa na mcrush labda mume wa auntie, lakini auntie anajua anayopitia kule ndani, au anamcrush mume wa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana inabidi waone na wajue kwamba jamani, unavo admire kitu fulani utaweza, lakini sio kama tunakutishia. Tunakwambia ili ujue, ujifunze. Tulipopoteza sisi na wewe usipoteze. Tulipopotea sisi usipotee, lakini pia yani ujue kusimama kama mwanamke, ujue kusimama kama mama, ujue kusimama kama kijana. Yupo mtu leo hali ya kwao ni mbaya sana, lakini anawaza mimi nikiuza nyanya, nikizunguka kuuza sabuni kama Wolper itakuwaje? Kwa sababu mimi nilikuwa nauza sabuni kwa machinga mimi. Nauza sabuni Kariakoo, wapi wapi, lakini kuna mtu tu Slay Queen amekutana na mitandao, anakutana na labda social media mmoja ambaye ametajirika kupitia social media, anajua na yeye atafanya hivyo, you know?
Thank you, thank you.
Yes.
Baadaye, baadaye tutafanya tena.
Yeah, so vitu ni kuangalia maisha yetu, kazi zetu, magomvi yetu, lakini pia tukiwa kama vioo vya jamii, kuna namna inabidi watu waone kwamba hata sisi huwa kuna vitu tunapitia, either ni vibaya, vizuri. Kwa hiyo naamini kupitia hili watajifunza vingi sana, lakini pia namna ambapo tuna survive kwenye biashara, tuna survive kwenye ndoa, tuna survive kama mamas wa mama. Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi sana naamini watajifunza kupitia sisi, na niko excited kwa sababu nafikiri ni waahidi tu mimi nina majanga mengi sana ambayo nitawafundisha na pia katika kizazi chetu, unajua hichi ni kizazi cha media, kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanatu admire, wana admire maisha ya mastaa pasipo kujua vitu vingi ambavyo viko vinatuzonga ndani yetu. So naamini katika sisi watajiamini kwamba wao wanaishi labda either wanaishi maisha ya mazuri zaidi au real life zaidi whatever, lakini mimi naamini katika hiki watajifunza. Ni either utajifunza maisha, utajifunza disappointment kwenye maisha, yani kuwa disappointed, lakini pia kunyanyuka, kuinuka tena, lakini pia kuwa strong kama mama, kama kijana. Vitu ni vingi sana. Kwa hiyo wao waendelee kutusupport na waendelee kuangalia channel tutakayowatangazia kuona vitu vyetu vingi sana.
So A-list ni moja ya platform ambao watu wengi sana wametokea kuipenda.